Tuangazie tanzia sasa ambapo ulimwengu wa Kiswahili humu nchini Kenya unaomboleza kifo cha mwandishi wa Kiswahili na msomi mashuhuri Profesa Ken Walibora. Profesa Walibora ambaye pia amekuwa mwanahabari wa muda mrefu alifariki baada ya kugongwa na basi katika barabara ya Landhies jijini Nairobi siku ya Ijumaa. Jamaa na marafiki walikuwa wakimtafuta tangu Ijumaa kabla ya kupatikana na kuthibitishwa kufariki hii leo katika hospitali kuu ya Kenyatta. Profesa Walibora alikuwa akivuka barabara alipogongwa na basi hilo na kufariki. Profesa Walibora atakumbukwa kwa uandishi wa fasihi, haswa riwaya ya Siku Njema iliyochapishwa mwaka wa 1996 na kumpa umaarufu katika ulingo wa fasihi. Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa waliotuma rambirambi zao na kumtaja Walibora kuwa mtu aliyekuwa na mchango muhimu kwenye fani ya utangazaji na aliyekuza lugha ya Kiswahili. Naibu wa Rais William Ruto pia amemtaja Walibora kama mwandishi mwenye maono na kiongozi katika kuwasilisha hoja za kukuza Kiswahili. Na tukisalia na hayo, hapa studioni naungana naye mwandishi na mtangazaji wa siku nyingi ambaye pia ni mwenzangu hapa Citizen TV, Swale Mdoe. Swale, unamkumbuka vipi Profesa Walibora?
Mashirima, nafikiri siku ya leo ni siku ya huzuni sana kwenye tasnia ya uandishi wa habari, tasnia ya uandishi pia wa vitabu, sababu mimi nazungumzia nikiwa nimevaa kofia mbili. Nimevaa kofia ya uandishi wa habari na pia nimevaa kofia ya uandishi wa vitabu. Ni siku ya huzuni kwetu sisi kama waandishi wa habari, pia kama waandishi wa vitabu, kwa kumpoteza Profesa Ken Walibora. Namkumbuka Ken Walibora mwaka wa 99 wakati mimi natoka BBC naingia Nation TV kuanzisha kitengo cha Kiswahili. Tulikuwa naye pale pamoja na kina Ali Mtenzi pamoja na wengine wengi, kina Lolani Kalu walikuwa pale. Tukaanzisha kitengo cha Kiswahili. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa ya kwenda hewani ilikuwa Disemba mwaka 99, ambapo sasa ndio kitengo cha Kiswahili cha Nation ndio kulikuwa kimeshika. Kwa hiyo namkumbuka kama mwanzilishi wa kituo cha televisheni cha Nation, haswa haswa kitengo cha Kiswahili. Tulikuwa naye pale. Naweza nikamsema kwamba yeye alikuwa ni mhafidhina, manake hata neno kusema neno mpenzi wa lugha halitoshi. Huyo alikuwa ni mhafidhina wa lugha ya Kiswahili. Alikipenda Kiswahili kwa dhati na alikizungumza kwa ufasaha unaostahili. Hakuwa na maneno ya kubambanya bambanya hapa na hapa. Nakumbuka kwenye kongamano moja tulikutana na yeye mjini Arusha, Tanzania. Sikumbuki ni mwaka gani, 2014, 2015. Alipewa fursa ya kutangaza mshindi wakati wa dhifa ya kupeana zawadi baada ya kongamano hilo. Sasa dhifa ile, lile neno la kutangazwa mshindi lilikuwa limeandikwa Kiingereza kwamba the winner of ABCD ni huyu. Basi alivyopewa ile, alivyoitwa Profesa Walibora, yeye alisimama kwanza akatangaza kwamba sitazungumza kwa lugha ya Kiingereza. Hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo aliomba tu kwamba aizungumze kwa Kiingereza kwa sababu ilikuwa imeshaandikwa Kiingereza, na aliisema vile ilivyo, lakini aliweza kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ndio nakuonyesha tu mfano kwamba ule upendo wake kwa lugha ya Kiswahili haikuwa hii ya kubahatisha bahatisha. Yeye alikuwa haswa haswa mhafidhina, naweza sema, wa lugha ya Kiswahili.
Naam, Babu, hizi taarifa za kufariki kwake, kuna wengi wameuliza imekuwaje kwamba tangu Ijumaa watu hawakujua kuwa alikuwa wapi ama hali yake ilikuwa vipi. Wewe ulipokea habari za kifo chake ukiwa wapi?
Nilipokea habari za kifo chake nikiwa nyumbani jana usiku mwendo wa saa 6 inaelekea saa 7 hivi. Kuna bwana mmoja pia yeye ni mwanahabari, nafikiri aliniona nilikuwa bado Twitter yangu iko on, mnahitaji hizi, basi akaniuliza pale, umeshalala? Nikamwambia bado. Akaniuliza kuhusu habari alizokuwa amepata yeye za kifo cha Profesa Ken Walibora. Nikamwambia mimi kufikia sasa sina habari zozote, lakini wacha tutathibitisha. Kwa hiyo nikajaribu kuona kwamba itakuwa ni makosa kwamba ikiwa nitaweza kupiga simu yake, kwa sababu simu yake, nambari yake ya simu ninayo, Nikaona itakuwa ni makosa kuanza kupiga simu, na saa zilikuwa zimekwenda nyingi, ilikuwa inakaribia karibuni saa 7. Kwa hiyo nikamwambia yule bwana, wacha tuangalie, itakapofika kesho tutajua ukweli na uongo ni upi. Lakini sasa kuamka asubuhi naona kwenye magrupu mengi mengi ya social media, watu wengine wanasema ni kweli, wengine walikuwa wanakataa, wengine wanasema ni kweli, wengine walikuwa wanakataa, hadi ikaja ikathibitishwa kwamba kweli maiti yake imepatikana katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kusema kweli haikuwa rahisi kuweza kuthibitisha kwa mara moja, kwa sababu kitu kimoja kuhusu Walibora ni kwamba alikuwa msiri mkubwa. Alikuwa msiri kwa maana ya kwamba haikujulikana kwamba kama alikuwa ameoa ama hakuwa ameoa, kama alikuwa na watoto. Mimi kusema kweli miaka yote ambayo nimemjua Walibora sikuwahi kujua kama alikuwa na ndugu yake mahali, dada yake, ama alikuwa na mke ama wapi. Tunakutana kwenye makongamano mengi ya Kiswahili na hata mara kwa mara tulikuwa tunazungumza. Nakumbuka mwaka jana tulikutana, akanipa hiki kitabu chake ambapo ni tafsiri ya kitabu chake maarufu cha Siku Njema. Alinipa hiki kitabu mwenyewe, tulikutana kwenye mojawapo ya makongamano, akanambia bwana, kuna kitabu changu nimeandika kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Nikamwambia umeamua kuandika Kiingereza? Akasema hapana, kuna kimetafsiriwa. Sasa akanipa na hata akaweka saini yake hapa, ameweka hapa kwa Swaleh Mdoe kwa heshima zote, alafu akatia saini. Tulikuwa na ukaribu na yeye. Hata mimi wakati nimetoa kitabu changu mwaka jana cha Kiingereza pia akashangaa, akanambia ala, umetoa kitabu cha Kiingereza? Nikamwambia tunajaribu pia kuandika Kiingereza kwa sababu ni lugha zote ambazo tunazungumza katika nchi hii, na nilikuwa na nakala yake hadi sasa, lakini mara kila ukimpigia anakuambia ana shughuli nyingi, kwa sababu alikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu, alikuwa anafundisha. Nafikiri mara ya mwisho nikizungumza naye alikuwa anafundisha katika chuo kikuu cha Riara. Akanambia kusema kweli kitabu changu nilichokuwa nimeandika kuhusu uandishi wa habari kingewafaa sana wanafunzi wake na angeweza kupata nakala kadhaa, lakini hakupata fursa hadi baada ya kusikia habari za kifo chake.
Naam, shukran sana Babu Makiwa kwako wewe na pia kwa jamaa na marafiki. Mola ilaze roho yake mahali pema palipo na wema.